Kisutu imeahirisha kesi ya viongozi wa Chadema hadi Januari 21 ili kutoa fursa kwa wadhamini wa wabunge wa Kawe Mheshimiwa Halima Mdee pamoja na mbunge wa Bunda Mheshimiwa Esther Bulaya waweze kujieleza kwa nini wabunge hao wasifutiwe dhamana kutokana na kukiuka masharti ya mahakama kwa kusafiri nje ya nchi bila ya kibali cha mahakama. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Wakiwasilisha hoja ya kufutiwa dhamana kwa washtakiwa hao, wakili wa serikali Faraja Nchimbi ameambia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa washtakiwa hao walipewa dhamana chini ya masharti ya kutotoka nje ya nchi bila kibali cha mahakama, na washtakiwa hao hakuna ubishi, wamekubali kuwa walisafiri nje ya nchi. Amesema kufuatia ushahidi wa taarifa zilizopo walikiuka masharti ya dhamana na kuitaka mahakama wajieleze kwa nini dhamana yao isifutwe kutokana na kukiuka masharti hayo kwa mara ya pili, pamoja na wadhamini wa watuhumiwa hao wasifutiwe udhamini wa watuhumiwa hao. Akizungumza mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, wakili wa upande wa utetezi Bwana John Malia ameambia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa mahakama ni chombo cha kisheria na imetoa dhamana kwa mujibu wa sheria, hivyo hoja yoyote au maombi yanayogusa dhamana ya kisheria yanapaswa kuambatana na hati ya kiapo ambayo upande wa mashtaka haujagusia. Wakili Malia amesema washtakiwa hao wamefika mahakamani kama tarehe ilivyopangwa na hakuna athari yoyote iliyotokana na tuhuma za kuwa nje ya nchi kama inavyodaiwa kwa upande wa mashtaka. Awali wakizungumza kuhusu madai ya upande wa mashtaka, mbunge wa jimbo la Kawe Mheshimiwa Halima Mdee ameambia mahakama hiyo kuwa alisafiri kwenda nchini Afrika Kusini kwa matibabu akisindikizwa na mbunge wa Bunda Mheshimiwa Esther Bulaya, na walifuata taratibu ikiwemo kuwasilisha barua ya maombi ya ruhusa kutoka hospitali ya Aga Khan. Kutokana na mjadala huo, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu chini ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba imeiahirisha kesi hiyo hadi Januari 21 ili kutoa nafasi kwa wadhamini wa watuhumiwa hao pamoja na watuhumiwa wenyewe kujitetea kwa nini wasifutiwe udhamini pamoja na dhamana. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.